Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnafanya kwa muda huu. As usual, nawakumbusha kabisa, sasa hizi tunapatikana kupitia akaunti ya politics_east_, lakini pia kupitia iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili kwa Instagram unaweza kutupata baada ya zile zingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Akiwa kwenye kipindi cha Mashamshami ya Wasafi FM, Juma Lokole ameweza kufunguka mazito sana kuhusiana na nini imekuwa sababu ya ugomvi baina ya Rayvanny na Paula. Tumeona hizi on and off nyingi sana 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 kwa kipindi cha hivi karibuni, na imekuwa ikipelekea stori za hapa na pale kuibuka, huku watu wengi wakijiuliza ni nini hasa exactly ambacho kinaendelea na kinasababisha hawa wawili wasipatane hata kidogo, kwa sababu tunajua ni watu waliokuwa wakipendana sana, lakini recently wamekuwa wakigombana sana na chanzo kikiwa hakijulikani fulani hivi. Sasa kupitia Mashamsham, Juma Lokole amefunguka sababu na akaeleza ugomvi wao Rayvanny na Paula umeanza rasmi kabisa kipindi ambacho Fahyma amerekodi kile kiclip cha video akiwa kwenye kitanda ambacho kinafanana na Rayvanny. So wakaanzia hapo kugombana, na hapo ndipo Paula akaanza kuwa anapata doubts kwamba mwenzie kama anamchiti fulani hivi. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya Juma Lokole anasema wakati sasa yeye kaona ile video ya Fahyma akiwa anaimba kwenye kitanda ambacho kinafanania na cha Rayvanny, alimpigia simu Rayvanny na kumwambia mbona unakwenda kulala nyumbani kwa Fahyma? Of course pia kwa sababu tayari kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na story Fahyma na Rayvanny wanakutana na wanalala nyumba moja. Sasa Paula akataka kujua na Rayvanny hakutaka kumjibu kwa sababu design fulani kama Paula alikuwa amepanic hivi, so wakati anamwelezea Paula hakuelewa, so akakata simu na kumtumia message. Sasa wakati amemtumia message, Paula akafanya ile kuicopy message na kuiforward kwa Rayvanny kama ana, yani ile kureply. Najua unapo reply inaonyesha jina la how you saved that person ambaye umereply kwake. Sasa ile alivyotuma Rayvanny akaona kwamba Paula akamsave jina la Chui, na hapo ndipo akakasirika sana na akamwambia kwa nini umenisevu Chui? Na of course Paula hakuwa na majibu ya kueleweka kwake, so na yeye kwa hasira akaamua kudelete namna ambavyo alikuwa amempost amemsevu kwa mara ya kwanza, na akaamua kumsevu cha wote, kisha akamtumia message nyingine akiwa anafanya kama kureply ili huyu aweze kuona vile ambavyo amemsevu. Sasa Paula baada ya kuona ameseviwa cha wote akakasirika zaidi na zaidi, na ugomvi ukazidi kuwa mkubwa, na so pia akajikuta naye anabadilisha jina kutoka kwenye Chui na kusema Kalibwaga, Kalibwanda. Kalibwanda akiwa na maana kikojozi. Sasa watu wanajiuliza, je, ni kweli Rayvanny kikojozi? Na je, Paula kweli ni cha wote? Maana unajua neno cha wote ni mtu ambaye anatumika na watu wote. Sasa hiki kitu kimeleta mkanganyiko kwa watu wengi sana na kimeibua maswali pia, maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakihoji vitu tofauti tofauti kutokana na kauli ambazo wamekuwa wakitumiana Rayvanny na Paula. Uaminifu umekwisha kabisa na kila mmoja hana imani tena na tena na tena na mwenzie, na migogoro ni mingi sana sana baina yao, huku chanzo akiwa ni bibie Fahyma ambaye kwa hivi sasa design fulani haeleweki kama karejea kwa Rayvanny ama hajarejea hivi. So mambo ni mengi sana na stori zinakuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku pia zikiendelea kuibua stori za hapa na pale. Watu wanashindwa kuelewa mustakabali wa Fahyma, Rayvanny pamoja na bibie Paula. Of course tunaweza kusema tu ni kwamba Rayvanny mpaka hivi sasa yupo dilema na haelewi akae upande upi, si wa Fahyma Si wa Paula. Kote kote anajua kama moyo wake hauelewi, unataka kote. Na wanakuambia Waswahili, mtaka yote kwa pupa, mwisho wa siku lazima tu atayakosa yote. Sasa asipojiangalia Rayvanny, yatakayomkuta yatakuwa makubwa sana, kwa sababu amekosa maamuzi na actually haelewi kile ambacho anakitaka kwenye maisha yake. Tukiacha hivyo, Fahyma pia anakuwa haelewi kama bado anahitaji kuwa na Rayvanny ama anahitaji kufocus zaidi kwenye maisha yake, kwa sababu kitendo cha yeye kuendelea kufosi kuwa kwenye maisha ya Rayvanny obviously kinaleta migogoro na mikanganyiko baina ya Rayvanny pamoja na Paula. Mind you, hasira za Paula zilianza baada ya kuona yale mavideo ambayo anayatuma Fahyma kwenye social media yakiashiria kwamba karejea kwa Rayvanny. Na hata juzi kati tu wakati amehudhuria kwenye shughuli ya harusi, sorry, haikuwa harusi, shughuli ya pete na mahali ya kwake Nandy, Official Nandy, alikuwa anaimba nyimbo za Rayvanny za kwenye albamu, I'm sorry, I mean EP mpya ya kwake Rayvanny ya Flowers 2, na watu walimwataki sana Fahyma, wakamwambia kwa nini anaimba nyimbo za Rayvanny, kwa nini anafanya hivyo, ni kujaribu kumwonyesha Paula kwamba yuko na Rayvanny ama kitu gani. Kile kitu kikatrendi sana kwa social media na kikamfanya Fahyma ajisikie vibaya, ikabidi afute zile posti. Lakini pia amekuwa na viposti fulani hivi vya vijembe. Juzi tu alishare kiposti akisema yeye ni ndimu mkata shombo, na hiyo wengi wakaitafasiri anajiita ndimu mkata shombo kwa sababu ameshahakikisha Rayvanny na Paula hawaongei tena kwa mara nyingine na wamepeana mablock mazito sana. Lakini pia watu wengi wanadai kitendo cha Rayvanny kumsevu tu Paula cha wote inaonesha kabisa ni dhahiri na kwa kiasi gani hamthamini, kwa sababu hilo ni jina baya sana, kwamba ni mtu ambaye yupo na wote wote, so design fulani kama hamwamini na yupo kikumtumia tu, japokuwa pia tunajua yeye ndo mlipa ada na vitu kama hizo. Na of course pia Juma Lokole ametoboa siri nyingine kwamba Paula huko Uturuki anasoma udaktari. Na of course pia nishawahi kuwa share video akionekana yupo kwenye chumba kama anajifunza udaktari, jambo ambalo limenishangaza pia kwamba ni huko anasomea udaktari, na wengi wamegoma kuikubali hii story na mengi yakaibuka, huku pia yakizifanya story za hapa na pale ziendelee kuibuka kwa social media. Sasa itakuwaje? Kwa sasa mimi kiufupi sijui, lakini kitu kimoja ambacho na uhakika kwamba nikijua kuna lolote jipya, mimi kama unavyojua nitakachofanya tu ni kurejea hapa ili nije nikujuze pia wewe ambaye unatakiwa kujua. So muhimu sasa kwa sasa unachotakiwa kufanya wewe ambaye unanifuatilia hapo ni kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie kwa upande wangu nitakwambia umefanya vizuri sana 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 tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana wakati ujao. Usisahau tu all over here, unapendwa sana, unathaminiwa sana, japo kwa sasa hatuna lolote.